Nachotaka nihoji ni kuhusiana na ndugu huyu kukamatwa ambaye ni mchungaji anaitwa Eliji Daniel. Huyu mimi ni ndugu yangu, tuko sehemu moja ya kanisa. Siku nilipokamatwa mimi tarehe 29 mwezi wa saba, tulipokamatwa mimi na mchungaji msaidizi hapa Mkonze ambaye niko naye Dodoma hapa anaitwa Martin, tulipofikishwa kule ambapo ni Central Police Dodoma, moja ya askari aliniuliza kuhusiana na habari za huyu ndugu Eliji Daniel, alinionyesha picha. Sasa kwa sehemu kubwa kwenye simu yangu ambayo zote walizokuwa wamezikamata, nilikuwa nawasiliana naye Eliji Daniel kwa sababu ni mchungaji mwenzangu. Sisi hatujai kuiba, hatufikiri kuiba, hatufikiri kutapeli, wala hatufikiri kutukana mtu. Sasa nilipokuwa nauliza habari zake, kwa sababu nilikuwa nina picha zake kwenye simu yangu, niliwaambia huyu ni ndugu yangu, wakaniuliza anaishi wapi, nikawaelezea kwamba yuko yeye Kahama. Sasa mimi hoja na swali nilo na kwa sababu mimi mpaka hapa unaponiona tumeliachiliwa kwa dhamana tarehe 8 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mimi ambacho tu nilichokuwa najiuliza hapa hivi, kwani serikali hii isichopenda ni kitu gani? Watu kuongelea masuala ya utekaji, mauaji yaliyofanyika Oktoba 29, lakini pia kama ni maliziano ni wanayatafuta ya jinsi gani? Mimi bado tunawaza kwa sababu mimi ni moja ya mchungaji ambaye huwa mimi nashauri hivyo vitu kwamba hata kama mnataka maliziano, maliziano huwa yana athari fulani hivi kwa mtu unayetaka kuliziana na mtu fulani. Kati ya hao wawili mnapotaka kuliziana, lazima mmoja akiri kosa lake. Ninaweza nikapigia mfano mzuri, sababu mimi ni mchungaji, naweza nikapigia mfano mzuri kuhusiana na kwenye Biblia hii inayosoma, sitasoma andiko lenye ila tunalieleza. Wakina Petro walipokuwa wakihubiri watu, Biblia inasema wakachomwa mioyo yao, wakawauliza mitume kina Petro kwamba tufanye nini? Wakaambiwa kwamba tubuni ili mpate ondoleo la dhambi, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo pasipo kutubu, manake hakuna ondoleo la dhambi, hakuna maridhiano. Sasa mimi nimekuwa nikifafanua kwamba maridhiano ambayo hayana watu fulani kuwajibika nyuma yake, tunasikia tu walikuwepo matukio ambayo wakina Sativa waliwahi kutekwa na watekaji, tunaona walitajwa kwenye mitandao, hawajachukuliwa hatua zozote, na kama wamechukuliwa kwa sirisiri, ila kumbuka hawa watu walifanya matukio ya utekaji hadharani, tumewasikia wakina Sativa wakiwa wakiwataja kina Mafwele. Sasa kwa kuwa wamewataja, ilibidi tuone kwamba hatua zikichukuliwa hadharani ili kuweka nidhamu ya jeshi la polisi, kujaribu kuonyesha kwamba sisi hatupendi ujinga, hatupendi mtu asiye na nidhamu ya kazi. Kama ni kweli hakutumwa na serikali au kama ni kweli hakutumwa na jeshi la polisi, alifanya hata pengine kwa utashi wake, kwa maamuzi yake, ilibidi aajibishwe hadharani. Hiyo lengo ni kwamba kuwafundisha wengine wajifunze kuto kukosea. Sasa nachotaka niseme ni hiki, swali langu na hoja yangu ni kwamba kama tutakuwa tunakemea utekaji, kwa sababu mimi sina kosa lolote. Hata tulipokuwepo kule mahabusu tuliona tu moja ya askari ambaye tulikuwa tunahoji kwamba kosa letu ni nini, kulifafanua moja kwa moja, wakati tunasema ni matumizi mabaya kama kimtandao. Ni kama alisema hivyo, kwamba ni matumizi mabaya ya kimtandao. Sasa mimi kuna kitu nikaa najihoji, hivi hawa wanaokuwa wanasifia wakina Doto Magari, wakina Yona Wachalinze, wakina Mwaipopo, wakina Kombo, wakina hawa wakina nani wengi wengi tu ambao kwa sababu wamekuwa na sifia sifia upande labda wa serikali, wao tu ndo hawatumii mitandao vibaya, ila sisi ambao inawezekana tukawa tunasema jambo hili sio sawa, utekaji sio sawa, wizi wa rasilimali sio sawa, kwa sababu rasilimali sio za mtu mmoja, rasilimali ni zetu sote Tanganyika. Sisi tumejikuta unapochaguliwa kuwa kiongozi, wewe unatangulia mbele kwa ajili ya kusimamia rasilimali, sio ziwe kama familia yako, ziwe za ukoo wako, ziwe za watoto wako. Hapana, hapana. Ndo maana mnaapa kwamba nitawatumikia Watanganyika. Sasa hoja yangu nayosema hivi, ikiwa kama mumelenga da pengine kuandama sisi ambao tutakuwa tunakemea utekaji, kutuandama sisi ambao tunakemea ufisadi, kutuandama sisi tunaohoji kwamba kwa nini hamchukui hatua kwa watekaji, ikiwa kama mmelenga kuandama tu watu ambao wa design ndio mtasema hata pengine tunatumia mitandao vibaya. Sasa tunaenda kuzaa taifa la namna gani hapo mbele? Mbona tutakuwa na taifa la watu makatili sana? Tutakuwa na watu, ngoja nisome hapa maandiko, sikia maandiko yanavyosema hapa kwamba haki huinua taifa. Kama itakuwa tu ndio hivi, wakina Gwajima wakizungumzia utekaji, fungia makanisa, wakina Mbarikiwa Mwakipesile mpaka leo wako mafichoni, watoto wao mpaka kuuawa. Ikiwa tu kwamba yoyote atakayegusa tu kuhusiana na masuala ya serikali basi atakuwa akiandamwa. Mimi nawahakikishieni hakuna serikali iliyowahi kusimama ambayo ilikuwa inaendekeza uovu, inasikiliza ushauri tu mbaya wa kupongezwa, ila haitaki ushauri ambao utakuwa unajaribu kusema wajibika kwenye moja mbili tatu. Hakuna serikali iliyowahi kusimama tokea dunia kuundwa, tokea dunia kuumbwa.
Walikuwepo akina Adolf Hitler, walikuwepo akina Idi Amin Dada, walikuwepo akina Farao, walikuwepo akina Nebukadneza. Wote wamepita mpaka leo tunaona wanasoma kwa aibu na falme zao zilianguka kwa kutaka au kwa kutokutaka. Sasa nisome maandiko haya, nisome maandiko haya kwa kuhitimisha hiki ninachotaka nikiongea hapa katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 11 mstari wa 14 nasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Nisome pia na hiyo hiyo Mithali 14 mstari wa 34 inasema hivi, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Haki huliinua taifa. Mimi naamini hamtaweza labda kuhangaika tu na watu wanaozungumzia masuala ya utekaji, labda kwa kutufungafunga kama hivi, kutupa kesi za hapa na pale, mkihisi labda pengine watu wataacha kuongea. Mimi ninachohisi ni kwamba kama tu mkiamua mfuate uelekeo wa kile wananchi wanachokitaka, hizi kelele zitapungua. Kwanza after all, hakuna mwanadamu ambaye anapenda kuonekana mbishi, anayependa aonekane kana kwamba yeye anajifanya au aweza kama au tu anaonekana anaongea sana na labda ni lugha fulani zinatumika ngumu, kwa sababu wakati mwingine inawezekana ziko lugha zingine zinatumika kweli ngumu, labda pumbavu au wana majoka. Hakuna anayependa, hakuna fahari yoyote hii ambayo tutakuwa tunalala mahabusu siku tatu nne, hakuna fahari yoyote, hakuna anayejisikia fahari. Kuna kitu tunachokitaka ambacho sisi tunataka haki inue taifa, haki iangaze, na haki, kuna baadhi ya watu ambao walioonewa ndio itabidi hao wapate haki zao, na maandiko kama sisi wahubiri anatuambia hivi, wateteeni walioonewa. Ndio akina Tundu Lissu walisema tutakinukisha tu. Leo wanasotea mahabusu, lakini wako ambao wanataja kwamba watu ukiwapoteza polisi msiwatafute, hamchukui hatua zozote hao. Wao wanasema si hao tutawakata, wanaomsema si rais vibaya, wale vijana wa Sanda wanasema tutawakata kwa mapanga. Lakini pia kiko kikundi kinachoitwa wasiojulikana. Bila shaka sifikiri kama hawajulikani. Sifikiri sana kwa sababu kama tu serikali na intelijensia kubwa imeweza kutukamata hata sisi, basi inawezekana hata hao watekaji kuna uwezekano wakakamatwa. Kwa nini msidhibiti tu haya ili tuepukane na hizi kelele, kwa sababu hazitapungua, hazitapungua. Watu wataendelea kuongea. Leo hii umenikamata mimi, inawezekana mwingine atainuka naye ataongea, utakamata pia. Na katika kitu ambacho mimi ninachofahamu, haki ni kama moto. Moto hata ufiche chini ya majani utaunguza tu. Moto haufishwi chini ya majani, haufichwi chini ya nguo. Moto haukaliwi. Moto, yani haki ni kama moto, utajaribu kuikandamiza kwa kila namna, bado haki itastawi, haki bado itainuka. Sasa la kuhitimisha ni hili. Nafahamu kwamba kwa sehemu kubwa imekuwa, kwa nini mnaweka picha za rais? Kwa nini mnamtaja Rais Samia? Mimi nishasema tunatumia kama icon kwa sababu kwa dunia tulionayo watu wanapenda kuona kichwa cha habari ambacho kwa mfano ukiweka picha unasema he, tuangalie. Lakini tukiongea pasipo kuweka picha, kwa sababu pia rais naamini huu sikiliza ushauri, usikiliza ushauri huku na kwenda, maana wako baadhi ya watu wanawasikiliza. Inawezekana kina Mwamposa wanga wanasikiliza na wengine wengine, na sisi tunaongea ila na sisi tunaongea ili tusikilizwe, sio kwamba tunaongea labda kushindana na rais, tunaongea kwa lengo labda la kujaribu kumuonyesha rais labda tunamchukia. Hapana, sisi hatuongee kwa chuki, sisi tunaongea kwa lengo kutafuta usawa kwenye jamii. Tunaongea kwa lengo kwamba makaa ya mawe, gesi, mafuta, maisha haya yakiendelea kwa magumu kwa design hii, wanaojiuza vibaka mabarabarani wataongezeka. Nilikuwa naona vijana wengi nilipokuwa mabusu, unakutana nao vijana ni wamekamatwa kwa kesi za wizi, lakini wanashawaambia acheni wizi. Hawawezi wakaacha wizi kwa hali ilivyo ya kimaisha, na rasilimali ibidi zitutoshee ikiwezekana vijana wawe na ajira za hapa na pale, lakini mwisho wa yote utakuja utaona kwa hali ilivyo hii ya maisha haya. Na hakikisheni hamtaweza kudhibiti. Maandiko yanasema enyi wakina baba msiwachokoze wazazi wenu, lakini mahali pengine mtu anapokuwa anatengenezewa mazingira magumu utamuumiza vya kutosha. Inafikaga hatua anaanza kuona hivi, kweli kulikuwa kuna haja mimi niishi? Kwa hiyo tu nisifanye pigo moja tu, moja tu nionyeshe kwamba hichi ndo ambacho sipendi kukaliwa hivi, sipendi kuonewa hivi. Pigo moja tu unakuta mtu anaweza akajilipua mara moja, pote pote. Kwa nini? Naona kote ni kufa, nikinyamaza bado kuna hali mbaya zinaendelea kwenye maisha yangu, nikiongea nako nakufa. Bora kipi? Bora nife kuliko kuendelea kuteseka kwa kiwango hiki. Haya, mimi hitimisho langu, mnakosea sana kudili na sisi, dili na watekaji na mafisadi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa usalama, wanajeshi, wabunge, mawaziri. Kweli hamuoni kwamba nchi kwa hapa tulipofikia, hamuoni ni kitu gani kinachochafua nchi? Hamuoni kabisa? Haya, tunasema acha endelee kunyesha, tuone wapi panapovuja. Asante.